Mashindano maalum ya kimataifa kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 yajulikanayo kama UEFA Assist rasmi yataanza kutimua vumbi hapo kesho katika viwanja mbalimbali vya soka vilivyopo Antalya nchini Uturuki. Mashindano hayo ya siku 10 yanashirikisha timu 12 kutoka mabara tofauti, ambapo kwa timu zinazoshiriki kutoka barani Afrika ndizo zitakazochuana kwenye fainali za AFCON kwa vijana chini ya miaka 17 zitakazopigwa nchini Tanzania mwezi Aprili mwaka huu. Philip Cyprian yuko Antalya, Uturuki, na hii ni taarifa yake kuelekea michuano hiyo.
Mapema Jumapili kukiwa kuna wingu jepesi kuelekea katika ufunguzi wa michuano hapo Jumatatu. Jumapili hii basi kumekuwa na mazoezi kwa timu ya Serengeti Boys na hata timu nyingine ambazo zinashiriki katika mashindano haya. Nyuma yangu ni Serengeti Boys wakiwa wanafanya mazoezi katika hali hiyo ambayo nimekutajia ya mawingu, lakini haya yote yakiwa ni matayarisho kuelekea katika mchezo wao ufunguzi saa 5:30 Jumatatu hii kati ya Tanzania na Guinea.
Of course baridi ilipo, lakini sio kitu kipya, ni kitu ambacho tulikuwa tunatarajia kwamba tunakuja kwenye nchi ya baridi, kwa sababu tayari tulishafanya kujua kwamba hali ya hewa ya Uturuki ikoje. So hiki ambacho kinatokea ni kitu ambacho tulikuwa tunakifahamu kuanzia mwanzoni.
Kwa njia moja ama nyingine, wakati unafundisha kulikuwa kuna wachezaji wa Guinea ambao pia mnaanza kesho kucheza nao mechi. Umewaangalia kwa kiwango gani? Najua hata umechungulia kwa mbali tu kocha.
Of course kitu ambacho tumekiona labda kwa huu umbali ambao tuko nao ni kwamba ni watu ambao wana vimo vikubwa kwa maana ya urefu, lakini pia unaona miili yao pia ni mikubwa, sio? Sasa kuanzia mwanzoni tunafahamu hatuwezi kuwafanya watoto wetu wakakua ghafla wakafikia kwenye maumbo hayo, lakini na urefu huo. Tuko tuna strength ya kucheza mpira kwa haraka, kwa usahihi na mpira wa chini, it's very obvious ndio nguvu ambayo tuko nayo kama team. Kwa hiyo baada ya kujua hicho, na ndio kitu ambacho tulikuwa tunakifanya mara zote, kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna precision ya hiyo passing game, lakini pia iwe fast. Mpira kama hamwezi kugusana, it's very obvious, hata kama ucheze na mtu mkubwa kiasi gani unaweza kupata matokeo. Kwa hiyo hayo maumbo ya kwao of course ni maumbo makubwa, lakini mwisho wa siku haiwezi kuwa kwanza excuse kwetu sisi kuto kupata matokeo, lakini pia haiwezi kutufanya sisi tukaingia kwenye mechi kama inferior party. No.
Lakini kocha Mirambo anayaona mashindano haya ya UEFA Assist ni kama mashindano yenye kuleta picha halisi kwa timu ya Serengeti Boys.
Ni lazima tuone kwamba kwenye maandalizi ambayo tunayafanya tumefikia wapi. Hilo ndio lengo la msingi. Kwa vyote vile ambavyo ipo, ni lazima tuyachukulie haya mashindano kama sehemu pekee ya kuassess maandalizi ambayo tunayafanya kuelekea kwenye AFCON ya 2019. Kwa hiyo hizi games kwetu sisi tutachukua kwanza very serious na tucheze kwa namna ambavyo tunataka tucheze AFCON. Na baada ya hapo tutasema kwamba tuko kwenye maandalizi ambayo yanaweza kutufikisha kwenye ndoto ambazo tuko nazo ambazo ni kuqualify kwenda kwenye World Cup au otherwise. Lakini all in all ni lazima tuchukulie hizi games serious na tuone kwamba tumefikia wapi kwenye maandalizi ambayo tunayafanya.
Katika siku hii ya kwanza hakuna majeruhi katika kikosi cha timu ya Serengeti Boys, ikiwa ni matayarisho ya mchezo wao wa Jumatatu ambao ni mchezo wa ufunguzi dhidi ya Guinea. Kutoka katika viwanja hivi hapa Antalya, Philip Cyprian, Azam Sports, Uturuki.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.